Tuendelee mbele, tuangazie dimba la AFCON mwaka 2023. Tuangalie wafungaji bora hadi sasa, nani ambaye amecheza na nyavu au sio? Dennis Otachi. Otachi leo hayuko bwana. Otachi leo. Haya. Emilio Nsue Equatorial Guinea. Lakini huyu sasa alibanduliwa.
Ashabanduka.
Kwa hivyo yeye atasalia na mabao haya yake matano kutokana na mechi ngapi?
Mabao matano.
Mechi nne. Jamaa la Equatorial Guinea, nahodha huyu ni beki, lakini
Nahodha haswa. Beki ligi ya pili kule Uhispania.
pili ama ya tatu hapo tuangalia, manake ligi ya chini sana, lakini jamaa anacheka na wavu.
Ya tuangalie.
Angalia, funga mabao hadi sasa mabao matano. Wasemaje? Naangalia te. Wasemaje? Watafika hapa kabla ya kuangalia
Itakuwa ngumu kwa sababu hatua ya robo finali huwa ni ngumu sana kushuhudia magoli zaidi ya mawili, magoli zaidi ya matatu. Gelson Dala ndio yupo tu. Gelson
Manake Mustafa Mohamed unajua tena kutoka Misri hayupo, timu yake ilibanduliwa.
hayupo.
Gelson Dala wasemaje? Manake yupo.
Gelson yupo Angola dhidi ya Nigeria. Itakuwa ngumu kusema kweli, itakuwa ngumu kufika hapa.
Itakuwa ngumu.
Hata akifika basi watatoshana na Emilio Nsue. Kinacho bora aingie tu, lakini shida ni moja kwamba hata baada ya kutoshana naye bado nafikiri watachukua tu kiatu cha adhabu wote, kwa sababu wote assist 4, magoli 5 iwapo atafunga Gelson Dala.
Si bora tu akwe bora atoe
Kwa hivyo, kwa sababu safu ya ulinzi ya Nigeria iwapo tunazungumzia tu, yani kukadiria tu.
Lakini ni iwapo atafunga. Mkadiria hata huenda hata yasifanyike haya. Sinayoko?
Sinayoko ana uwezo. Nimemshuhudia Burkinabe mechi mbili za timu ya Mali. Ndio amesaidia Mali kutoka kwenye hatua ya makundi angalau kufika robo, na ni mchezaji ambaye amefunga kwenye mechi iliyopita dhidi ya Burkinabe. Kwa hivyo Sinayoko ana uwezo huyu striker wa timu ya Auxerre wa kuongeza mawili ama hata matatu kubeba.
Unasema ana uwezo wa mawili ama hata matatu. Matatu. Haya. Mabululu?
Ananikumbusha Bafetimbi Gomis, Mabululu, striker mzuri.
Manake sasa angalia Angola ina huyu bwana Mabululu na Dala.
Alafu Gelson Dala.
Gelson Dala. Sasa wasiwasi wangu ni huu. Kifikra watakuwa wanatafuta wanawazia hili taji. Sasa huyu bwana jamaa mwenzake amfungua, Mabululu amfungua, mimi wacha nijaribu.
Wacha nijaribu. Kitu ambacho nimeshuhudia
Uende hiyo hali ikawaponza.
huenda ikawaponza, lakini kitu ambacho nimefurahia na timu ya taifa ya Angola ni kwamba hawana ile, hakuna mtu ambaye anapupa kwamba nifunge. Ukiangalia ule nahodha Freddy ndio mchezaji ambaye hadi wa sasa amepiga assist nyingi sana kwenye kile kikosi, amezalisha mabao nyingi.
Amezalisha mabao.
Mabululu amekuwepo pale, amekuwa anakuja sana kama nguvu mpya. Mechi ya mwisho ndio ameanza kabisa, ndio wakawadhibu wale Namibia. Lakini zaidi ya yote sidhani kama itawaingia akilini, kwa sababu Mabululu, Gelson Dala na kikosi kizima cha Angola kinajua kwamba
Yote ile atafunga bwana.
atafunga, bora tu hapa sasa hivi ni bora tufike, ni timu, teamwork, kazi ya timu, si wafungaji bora.
Saidia timu. Ni hapa, ni timu. Wala sio
Bora tutinge raundi ijayo nusu finali.
Hawa wawili hawapo, Traore na Baghdad, maanake timu zao zilibanduliwa nje, Burkina Faso nje, Algeria nje, au sio? Ama nakosea?
Wameondoka Bounedjah.
Kwa hivyo sasa huyu bwana yupo kidede, au sio?
Emilio Nsue yeye yupo na
Bado yeye yupo. Sasa anawania na nani sasa? Anawania na Dala,
Gelson Dala, Lassine Sinayoko na Mabululu.
Sinayoko, Mabululu na Mabululu ni hawa haswa. Ni hawa. Gelson Dala, Lassine Sinayoko na Mabululu.
Mabululu
Ya wengine maana hao wengine teresha.
wapo chini kidogo, wapo chini kiassist, wapo chini uzalishaji wa mabao, magoli bado wapo chini kidogo.
Kwa hivyo wapo chini. Haya. Wafungaji bora, tuangalie makipa bora sasa. Nani ambaye amedhibiti safu yake barabara? Ronwen Williams, Afrika Kusini. Unazungumzaje jamaa huyu ambaye clean sheet tatu hadi sasa?
Mzuri, ndio nahodha.
Na ndio nahodha pia wa Bafana Bafana.
Ndio nahodha. Nimemwangalia wakati ambapo anatoa ushauri kwa wachezaji, anajua kupanga safu ya ulinzi kama mfumo wote ule, iwe ni mabeki watatu, mabeki wanne kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu wamekuwa wakitumia mabeki watatu, wawili wanapanda, wengine wanabaki. Ronwen Williams ana uwezo, anazungumza,
Alafu anazungumza. Maanake kipa ndiye anaona uwanja.
yeye ndio ana ramani haswa, yeye ndio ramani yake ndio hapo.
Kwa hivyo ramani ni ya kipa swa.
Yupo sawa, ana uwezo, lakini pale ambapo naangalia sana kuna huyu mchezaji wa DR Congo mzuri sana yule goalkeeper ni Mpanzi. Lionel Mpanzi. Fikiri baadhi ya magolikipa hajaweka lakini ile clean sheet, lakini iwapo kama atapenya labda itakuwa karibu sana na kutowezekana kusema kweli, lakini goalkeeper mzuri. Hapa tunazungumzia Ronwen Williams kwa sababu Kazapua ashaondoka.
Lloyd Kazapua.
Ashaondoka.
Namibia, jirani zao ashaondoka huyu tayari. Na swa angalia aliokota kapu zima la mabao wa Namibia dhidi ya jirani zao. Haya, jamaa la Guinea Ibrahim Kone
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Bado kidogo. Guinea itakuwa ngumu kusema kweli. Guinea, Mali itakuwa ngumu kwa huyu goalkeeper Ibrahim Kone, labda tu watoke sare ya 0-0. Waingie kwenye dakika baadaye baadaye. Iwapo wataingia kwenye hatua ya penalty basi ndio tutasema ameweka hajafungwa mchezaji ambaye hajafungwa ama yule goalkeeper ambaye hajaachilia mabao mengi kwenye kamba lake.
Asante. Naam.